Bana, utajisikia vibaya sana pale ambapo mshikaji wako atafunga ndoa au kufanya harusi bila kukufahamisha au kukualika hata kukupa nafasi ya kumchangia, si ndio?
Yes, lakini pia kuna wengine ambao hawapendagi kuchangiwa, wanafanya kila kitu wao. Hii imetokea kwa Dogo Janja. Bwana Young Killer amesema amesikitishwa sana na kitendo ambacho kimemfanya yeye ashindwe kumchangia mshikaji wake hela ya harusi, ule mchango wa harusi ambao ngoja ni kusupport, hata mimi the end of the day utakuja kunisupport.
Umeona bana?
Sasa bwana Dogo Janja na Irene Uwoya naona aliamua kufanya tu ya kwao, wakachangisha hela zao wenyewe wawili. Unajua wala wanamkwanja.
Ah, of course they got money, man.
Eh.
It's crazy, but kama ambavyo unafahamu Dogo Janja, Young Killer na Young Dee ni watu ambao wanatajwa kwamba kila siku hawaelewani. Umeona bana, wana kabifu chao kadogo kanaendelea mtaani, ila Young Killer naona alikuwa yuko tayari kuweka hicho kibifu chao pembeni na kujumuika na Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya katika ile siku yao muhimu, but hakupata nafasi hiyo.
Aha. Yes.
Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Msodoki the Sun.
Kilichoniuma ni kwa sababu, yani, kwa nini sijachanga harusi ya mwanangu? Unajua? Kwa nini sijamchangia mwanangu harusi yake? Hicho ndo kilichonipenda, lakini all in all mimi nimefurahi kwa sababu ni kitu kikubwa kwa upande wake. Lazima apate furaha yake. Kile kitu ambacho kinamfanya yeye awe na furaha lazima akimake ili maisha mengine yaweze kuendelea. So hivyo ndio kilitokea, but mi pia ni mmoja kati ya watu ambao nilipewa surprise hivyo, lakini nilikuwa nafahamu kwamba wana mahusiano.
Ulikuwa unafahamu kwamba ana mahusiano Irene Uwoya na Dogo Janja?
Ya, nilikuwa nafahamu kwa sababu Janja mimi ni mwanangu na tumekuwa tukizungumza vitu vingi, nilikuwa nafahamu, lakini kuhusiana na zoezi la kuoa, ndoa, mimi nilikuwa sijui chochote. Yeah. Na baada pia ndoa kutokea, baada ya zile picha picha, nakumbuka alinipigia kuna siku ndo tukaongea naye akaniambia yuko honeymoon. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa sababu mimi ni mmoja pia wa watu ambao wamesurpriseiwa. Nimesurprisika na hiyo tukio. Inabidi nimwamini kwa sababu yeye ndo kaniambia. Japokuwa mimi mpaka kuna mstari wangu kwenye wimbo wangu nishakwambia usisikie la kuambiwa hata kama nimesema mimi, hata kama mkisema nyinyi siwezi kuamini, kwa maana mjini ni mjini, wewe ni wewe, mimi ni mimi. Kwa hiyo tusiamini sana maneno ya kuambiwa. Unachokiona ndo vizuri ukiamini. So kwa kuwa kaniambia yeye mwenyewe, naweza nikaamini, lakini nipo 50-50, ila naamini kwa kuwa kaniambia yeye.
Nisipovuja jasho alokuwa nyuma yangu atakula wapi? Hapo ndo naamini kwa mwenye huruma naga bahati.
Swala la udogo na ukubwa mimi sitaki kuamini katika hilo, kwa sababu naamini mapenzi hayana sekta hiyo. Mapenzi ni maridhiano baina ya pande mbili, na mahusiano mengi ambayo duniani sasa hizi naona yana trend ni mapenzi ya watu wasiolingana. So hiyo kwa mimi haikunisurprise kwa sababu nilikuwa najua Janjaro na Mwana ni wapenzi.